Hallelujah. Hallelujah. The word of the Lord.
Neno la Bwana,
Come on, you stand with me. The word of the Lord in this place is in Isaiah 64.
neno la Bwana katika nafasi hii liko katika Isaya 64.
The Lord has rendered the heavens.
Mungu amefungua mbingu.
This is the cathedral of God.
Hii ni katedrali ya Mungu.
He has come to this place in resurrection power.
Amekuja mahali hapa katika nguvu za ufufuko.
Jesus is Lord in this place.
Yesu ndiye Bwana katika mahali hapa, mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana.
The King of Kings and Lord of Lords. He is at residence here.
Yeye ana makao yake hapa,
And the Lord has rendered the heavens.
na Mungu amefanya yote mbinguni,
Just as Isaiah prophesied,
kama vile Isaya alivyosema,
the mountains flow at the Lord's presence.
milima inayeyuka katika uwepo wa Mungu.
We give Jesus the praise.
Tunampatia Yesu nafasi, tunampatia utukufu, kwa sababu Yesu ametoa maisha yake
We give him the glory. Because Jesus gave his life that we may be resurrected with him
ili tuweze kufufuliwa pamoja naye,
to the heavenly places
kutuingie katika ulimwengu wa roho katika Yesu Kristo.
in Christ Jesus. Let's give him the praise.
Tumpigie makofi,
Let's give him the glory.
tumpatie utukufu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Now then, as I am in the bishop's pulpit, as I'm in the bishop's pulpit, as I'm in the bishop's preaching place,
What do you say? Kwa vile niko hapa katika madhabahu ya askofu,
I need someone to take a picture of me with my friend.
nataka mtu mmoja nikamate picha mimi na rafiki yangu,
Here we are. Are you coming? Because this very important place,
kwa sababu hii ni nafasi muhimu.
right? You take that. That pick that one at the far end there. Yeah, now I'm standing together. I'm the bishop now, okay?
Mimi sasa hapa ndio askofu.
Okay.
Sawa?
Uh-huh.
Uh-huh.
Yeah.
Okay.
Oh, I'm the bishop.
Okay.
Amen. And again, and again. I don't think it flashed.
Again.
I think your finger was over the flash.
Okay.
Again.
Again.
Go on. That's it.
Okay.
Hey, hallelujah. Now you wait there.
Hallelujah.
Now you come over here.
Wewe kuja hapa.
No, we've got Brian here. Brian. Brian Mason's coming to intercede in the bishop's preaching place.
Ndugu Brian anakuja kufanya maombezi katika madhabahu ya askofu
Brian Mason.
Brian Mason.
You stay there.
See whether we can see. See. Whoops.
Can you see?
I think so.
Is it clear?
I will see.
Yeah.
Let's have a look. Where I see. Right. Yes. This intercession
Hii maombezi
is taking place
inaonekana
in the Cathedral
hapa, iko hapa inafanyika hapa
of St. Paul,
Cathedral Saint Paul
Lubumbashi,
hapa Lubumbashi,
and the Diocese
katika diocese ya Katanga.
of Katanga. Isaiah
Isaya
chapter 9
sura ya 9
and the 6th verse.
na mstari wa 6.
For unto us a child is born,
Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
unto us a son is given,
kwa ajili yetu mwana ametolewa,
and the government
na serikali
shall be upon his shoulder,
itakuwa juu ya mabega yake,
and his name shall be called Wonderful,
na jina lake ataitwa Mungu wa ajabu, Mshauri,
Counselor, the Mighty God,
Mungu mwenye uwezo,
the Everlasting Father, the Prince of Peace.
Baba wa milele, Mfalme wa amani.
Let's see, where was it? 2 Corinthians chapter 13
Wakorinto wa pili sura ya 13
and from the 11th verse.
mstari wake ule wa 11.
Finally, brethren,
Ndugu,
Farewell. Farewell.
Goodbye. Goodbye.
kwaherini,
Be perfect.
muwe kamili,
Be of good comfort.
wote mfarijiwe,
Be of one mind.
muwe na nia moja,
Live in peace.
muishi kwa amani,
And the God of love
na Mungu wa upendo na amani atakuwa pamoja nanyi.
and peace shall be with you. O God,
O Mungu,
as I've been in Democratic Republic of Congo
kwa vile nimekuwa hapa katika Republique Democratique du Congo
only a few days,
kwa masiku kidogo tu,
yet can see
lakini hata hivyo naweza kuona
that this is a country
ya kwamba hii ni nchi
where you're at work
ambayo unapanga kutufanya kazi
far more
kwa zaidi kuzidi
than countries
kupita nchi nyingine
in the Western world.
ya nchi za magharibi.
Many of these people have nothing
Watu wengi hapa hawana kitu
of this world's goods, yet they are rich
cha ulimwengu humu, lakini hata hivyo ni matajiri
in thy Son,
katika mwana wako
the Lord Jesus Christ,
Bwana Yesu Kristo,
and that the Holy Spirit
na Roho Mtakatifu
has the freedom
amewaweka huru
to bring the teaching
kuleta mafundisho kutoka Biblia
from the Bible to the children, young children,
kwa watoto, watoto wadogo,
and that they
na pia waweze
can be brought up
walindwe,
in the nurture, brought up in the word of the Lord,
wakuwe katika neno la Mungu
without any interference from governments.
bila kitu cha kuingilia kutoka serikali.
I pray now that this shall continue,
Naomba sasa kwamba mambo haya yaendelee
and that whenever the elections are
mpaka iendelee wakati wowote ule ambapo kutakuweko na uchaguzi
in the Democratic Republic of Congo,
hapa katika nchi ya kidemokrasia ya Kongo.
that ones will be elected
Na mara moja kukiufanyika uchaguzi
of your choosing,
kwa kulingana na uchaguzi wako,
ones that love
usaidie upendo
yourself
wakupende wewe kupitia Yesu Kristo.
through the Lord Jesus Christ, and that where there are difficult circumstances
Na wakati mambo magumu yakitokea
in the constituencies
na wakija kwenye katika hii diocese kama hivyo,
like that of Martha's husband Albert,
kama ile ya Rufus Matundak,
I bind
nafunga
through the authority of the Lord Jesus Christ, I bind in heaven
kwa mamlaka ya Yesu Kristo, na funga mbinguni
and bind in earth
na funga hapa duniani,
and loose in heaven
na kufungua mbingu na kufungua hapa duniani
and loose on earth that which is yourself,
ile ambayo ni yako mwenyewe,
that all satanic activity
na kila kitu kinachofanyika
of that which comes to try and rob, to come and try and rob,
ili nayo kuja kujaribu
to steal from
kuiba
those of the village where we've been to,
kutoka ile vijiji kule tulikokuwa,
that the wealth
ule utajiri
of this country
wa nchi hii,
shall be released
utajiri wa nchi hii ufunguliwe
for the whole country,
kwa ajili ya nchi yote.
and that
Na kwa hiyo
banks which are failing to invest in this country,
mabenki ambayo inayofikiri kujaza nchi hii
I bring it before thee
naipeleka mbele ya uso wako
in thy throne room
katika chumba chako cha ufalme,
and before thy throne.
na katika kile chumba
I pull down
na mwaga Navunja ngome yote ya shetani
The stronghold of Satan working
ikifanya kazi
through the banks
kupitia mabenki
to prevent
kuzuia
the riches of this country being brought to full release
utajiri wa nchi hii uletwe kwa ukamilifu
for the benefit of this, all the people
kwa ajili ya faida ya watu walio hapa wote
in Democratic
katika Republique Democratique ya Congo.
of Congo. And I praise thee and worship thee, O Father,
Na kuomba na ninakuabudu Baba,
that there shall be peace and stability
ili kwamba kuwe amani na usalama katika nchi hii,
within this country, and that dear sister Martha here will be your dear sister Martha
na dada Martha
will continue
aendelee
and even be able to expand
hata aweze kupanua kazi
the work of the Mothers' Union
ya ushirika wa wamama kupitia
throughout all that she's responsible for,
mahali pote ambapo peko chini ya madaraka yake
and that the resources which she needs and which the Anglican Church
na maresource ambayo anahitaji, ambayo kanisa la Anglican
throughout this country
kupitia nchi hii itakuwa nayo
shall have available to themselves,
kwa ajili yao wenyewe,
and that which is an abomination unto thyself,
na kile ambacho kinakuwa ni makufuru kwako,
that the church in the West,
kwamba kanisa ya kule magharibi,
the Anglican Church in the West,
kanisa la Anglikani kule magharibi
which lives
ambaye naongoza
in great comfort
katika wanaoishi
and is more concerned
katika raha ambayo inahusika zaidi
with their own buildings,
na majengo yao wenyewe
with their own investments,
na matayarisho na uwekezaji wao wenyewe, badala
instead of putting in
ya kuweka hiyo utajiri wao,
resources, great resources, not small resources, but the resources
utajiri mkubwa, sio kidogo, lakini ule utajiri
which will meet
ambao utaweza kutimiza mahitaji
the needs of the pastors,
ya mapastori,
the buildings,
majengo
and the congregations
na mikutano
of the Anglican Church throughout
ya makanisa ya Anglican mahali pote
the Democratic Republic of Congo.
katika nchi ya kidemokrasia ya Kongo.
And should they refuse in the West to do this,
Wakatalie wale watu wa magharibi kufanya hivyo.
then I call down
Kwa hiyo ninashusha
the wrath of God
hasira ya Mungu
upon those who are more concerned with themselves
juu ya wale ambao wanajiangalia wenyewe tu
than the vision
kuliko kuwa na maono ya watu hawa, ambayo ni kuwafikia kila kiumbe na Injili.
of these people, which is to reach every creature with the gospel. And finally, Father, I call down throughout the whole of the Democratic Republic of Congo
Na mwisho Baba, ninashusha mahali pote katika nchi ya kidemokrasia ya Kongo
the Holy Ghost to come
Roho Mtakatifu kuja
in his power,
na nguvu zake na mamlaka yake na moto,
authority, and fire, and that signs and wonders will follow.
na ishara na maajabu ifuate,
And particularly remembering
hasa ukikumbuka
the many sick within this country,
wagonjwa wengi katika nchi hii, ili kwamba
that they shall be wonderfully healed,
waweze kuponywa kiajabu.
and throughout the Anglican Church
Na kupitia makanisa yote ya Anglican tutaona
will be seen a real move of thy Spirit
mvuma wa Roho Mtakatifu
in the healing
katika uponyaji
of all
ya wote
who seek to be healed.
wanaotafuta
This is for thy glory and thy glory alone, Father,
kupona. Na hii ni kwa ajili ya utukufu na utukufu wako mwenyewe tu Baba, kwa sababu ni
because it is for thy glory that you shall be glorified through the Son,
kwa ajili ya utukufu wako, ili upate kutukuzwa,
that you shall be glorified through thy Son,
ili uweze kutukuzwa katika mwana wako Bwana Yesu Kristo aliyekufa kwa ajili ya dhambi zetu
the Lord Jesus Christ, who died for our sins and was raised for our justification.
na ambaye amefufuka kwa ajili ya kuhesabiwa haki kwetu,
And by his stripes all who are sick
na kwa kupigwa kwake si wote waliokuwa wagonjwa wameponywa
are healed through his atoning blood.
kupitia damu yake ya malipizi.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Pastor, you asked the pastor to come up. Now, Brian, if you come down, man, be careful. Pastor, please come. That's right. If you come stand up here, and if you translate from there. Father, we come in the name of Jesus.
Baba, tunakuja kwa jina la Yesu.
The Lord is well pleased with you.
Bwana amependezwa nawe
As pastor of this great cathedral,
kama mchungaji wa katedrali hii kubwa.
you have been found faithful
Umeonekana kuwa mwaminifu kwa wito wako,
to your call. And as you welcome in the people,
kama unavyowakaribisha watu,
even a welcome mat at the communion table,
hata kumkaribisha Marta katika meza ya ushirika.
God has seen your heart,
Mungu ameona moyo wako
purified by Jesus' blood.
ukitakaswa na kwa damu ya Yesu.
And this cathedral
Na katedrali hii
is to be a shining light,
inapaswa kuwa nuru inayong'aa,
not only in Lubumbashi,
sio hapa Lubumbashi tu,
not only to the Congo,
sio hapa Kongo tu, lakini ulimwenguni kote.
but to the whole world. For I've called you
Kwa hiyo nimekuita
to minister to the people, to preach my word to the people,
kuwahudumia watu, kuhubiri neno langu kwa watu,
to build the people up, to be more than conquerors
kuwajenga watu, kuwa zaidi ya washindi katika Kristo Yesu.
in Christ Jesus. I have seen your heart of compassion,
Nimeona moyo wako wa kuhurumia, wa huruma, namna unavyopenda watu,
how you love the people. And my spirit
na roho wangu
is calling all men and women to this great cathedral of God,
anawaita wote na wanaume na wanawake katika hii katedrali kubwa ya Mungu, ili waweze kusikia neno likisemwa kupitia wewe katika nguvu za ufufuko.
so they may hear the word spoken through you in resurrection power. I lay hands on this pastor.
Namwekea huyu pasa mkono,
I empower him in the Holy Ghost and with fire,
namtia nguvu katika Roho Mtakatifu na moto,
that he preaches the gospel recklessly,
ili ahubiri Injili bila ulegevu, bila uoga, akiwa amejitoa kikamilifu,
without fear, with full commitment. So souls shall be saved,
ili kwamba nafsi zipate kuokolewa
souls healed,
na nafsi zipate kuponywa,
souls delivered,
nafsi ziwekwe huru na zifunguliwe kwa jina la Yesu.
and souls set free. In the name of Jesus. Amen.
Amen.
Bless you. Bless you. Bless you. Thank you so much. Bless